Mimi naona damu zetu zimeendana. Jamaa katokea tu kunikubali nini, tokea tuko wapi huko. Sehemu yote anaponiona lazima nitusumbuane. Sio kwa ubaya, ni upendo tu.
Kwa mnazungumza kitu gani? Kwa sababu lugha sio gongana kweli?
Sisi tunaelewana hivyo hivyo. Hata kama ile lugha mimi na yeye tofauti, lakini tunaelewana. So mimi mwenyewe namfundisha Kiswahili, sema mambo, sema mambo, vipi poa. Vile vyote unavyoviona mimi ndo namfundisha.
Yeye anaongea Kifaransa eh?
Yule Kifaransa, Kiingereza.
Kiingereza pia anaongea. Kiingereza wewe si unaelewa, unapita humo.
Ya humo humo tunapita.
Ili mradi muelewane.
Pita humo humo kama sijui sisi namvuta mtu tu hapo bwana. Huyu vipi kaka mtukana. Alafu mimi sijui.
Kasemaje huyu?
Ukasemaje huyu? Kama kitu cha kunizingua na mimi namzingua. So mimi na yeye kwa tukikutana. Tunazinguana tu nini nini nini, basi imeisha tu. Yaani kupata nafasi na kukaa kama hivi kuzungumza nini.
Maneno gani aliwahi kuyanasa sana Kiswahili?
Mambo vipi wewe? Wewe vipi? Hivyo tu. Na hiyo nitakukinda si nini?
Ndio kukinda inamaanisha nini?
Yaani kukinda kuna mwingine akatafsiri vibaya. Kukinda mchele.
Kula.
Yani kula. Ndio kukinda, huwa anakinda, huwa ni shendele ile, unajua?
Ile nakula chakula kingi.
Wanapitia humo humo. Ndio maana mimi na yule bwana sehemu yoyote ile tunapokutana.
Unapenda kitu gani sana kutoka kwa Kante?
Kante? Kitu ambacho ninachokipenda ni mtu ambaye kachangamka, ni mtu ambaye sio wa makasiriko. Afu anapenda ni kujua kitu.
Ndio.
Kama Kiswahili unaona kama vile akikutana na mtu lazima aongee naye Kiswahili.